Kwa sasa tunahitaji sasa ndugu jamaa na marafiki wanaoiona Education Movie kwa siku ya leo mpate kuona jinsi gani ndugu yetu huyo ambaye amefanya amuzi ya kumchukua mwenzi wa ndoa akisimama na akiulizwa maswali machache na mtumishi wa Mungu anaitwa Mbarikiwa. Atasimama na wao pia watasimama wawe hapa na tutaona jinsi gani watakwenda kufanya kupitia hii hafla ya leo jioni kwa ndugu yetu ambaye amefanya amuzi ya kuchukua mwenzi wa ndoa. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mbarikiwa.
Sawa, mimi kama Giso alivyosema, mimi ni mchungaji na mimi nakuja, tuko hapa kwa ajili ya ndugu yetu Wanyonge Mtetezi, ni mtu mkubwa katika ikundi na tunafurahi sana, na pia takuwa na maswali mawili matatu takayomuuliza. Ndugu, naomba kwanza msimame. Sawa, nashukuru sana. Tuko hapa kwa ajili yenu na tuko na furahi sana kukuona jinsi ulivyo. Sijui kama unaweza kutuambiaje kipindi ulikuwa uko single na hivi mshakuwa wawili, au unaweza kuambia wengine ambao wako masingo kama Leandre hapa, ndugu Masia Lutumbu Delfe Alangano niko hapa, unaweza kutuambiaje?
Kama
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Education oye.
Oye.
Ya, mimi kwanza naweza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata chuma hichi.
Chuma kweli kweli.
Ya, nimepata chuma hichi kutoka Kansas, Missouri. Mungu ni mwema.
Jamani, mnasikia sauti kidogo eh?
Yaani umetoka Buffalo?
Ya, kwenda Kansas, Missouri.
Mungu ni wa hatari bwana.
Kuna vyombo kabisa vizuri.
Ya, mimi naweza kuambia watu ambao wangali wa single, usifanye kuona mwenzako amechukua na wewe uparamie kuchukua. Hebu andaa mzigo. Andaa mzigo uone umeshakuwa mingi, hapo sasa ndo unakwenda. Sio kusikia fulani kachukua na wewe naye ndo uende. Andaa kwanza mzigo. Hapa nilikaa karibia miaka niko najiandaa jiandaa, watu kusema wewe mbona kawia kawia huku, hatuparamii huku Marekani. Tunajiandaa, sio kuparamia. Na Mungu kajalia, nimejiandaa, kila kitu kimekamilika. Nikaona sasa acha nichukue chuma hichi kutoka Kansas, Missouri.
Nzuri hiyo.
Lakini vizuri eh?
Utaenda huko tu.
Msamani. Mimi sijaelewa. Kwa sababu umesema kuandaa mzigo. Ni mzigo kubeba begi ama mzigo gani ya vyombo ama nini? Mzigo gani? Tueleweshe vizuri. Mzigo.
Mimi nafikiri labda ni nguo.
Nguo
Mke Malkia Elizabeth,
Elizabeth.
ndo mzigo, yaani bajiandae kwa mzigo.
mke wangu. Ye, mzigo wa pesa.
Oh.
Oh!
Kujiandaa, yani hao wasingo wajiandae kwenye mzigo wa
Hivi sasa nimekuelewa.
Yaani sio kuparamia.
pesa. Ya, sio kuparamia.
Hivi nimekuelewa.
Kupata chuma kama hicho sio kuparamia eti.
Sio kuparamia kwa eneo zito.
Wafikiria mzigo utabeba TV, utabeba
Inahitajika
Hakuna.
viti. Okay.
Eneo yenyewe tu kwa Marekani sio kuparamia, kwa maana ni kujiandaa.
Sawa.
ila maandalizi hayo pia yanaendana na kuonana jinsi gani mzigo ulivyo.
Yeah.
Yeah, hiyo inaeleweka.
Mzigo pia.
Kama jinsi nilivyosema mbele mchungaji, mimi nashukuru sana. Lakini msamaha dada, tutasikia na wewe utasemaje. Huyu bwana ni ndugu yangu, tena rafiki yangu kwa kila kitu. Lakini sasa mimi ndo nilimwelekeza nenda Missouri. Ndio, na mimi nimetolea Missouri. Na yeye akasema na mimi nitaenda huko huko. Na ndio alipokwenda. Kwa hiyo hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana.
Nasema vizuri sana.
Kwa hiyo ndio hivyo, nimeshukuru, lakini nataka pia ama tunataka pia tusikie sauti kutoka kwa mama hapo, anaweza kutuambiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ego.
Amena.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo makuu ambayo amenitendea. Kwa sababu na mimi nimekaa muda mrefu kabisa. Nikasema nikaomba Mungu.
Mungu naomba unisaidie, bado tokea bado niko Afrika. Kama Mungu naomba unisaidie. Nisaidie nipate mume mzuri nitakayeishi naye, msikilivu, mnyenyekevu, tuishi kwa amani. Na Mungu akanisaidia nikapata mume na ndio huyo hapa. Nampenda sana. Mungu azidi kutubariki.
Amen. Amina wewe. Sawa kabisa, asante sana.
Mwenzako amepiga chuma chake, amekiaga huko, umeenda kuagi mwenzako.
Sasa mimi wangu amebakia nyumbani jamani. Nimetamani.
Huko nako kuna ndoa za hivyo bwana.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Education oye. Kwa kweli mimi nimeshukuru sana. Umesema maneno mazuri sana ya upendo. Yaani nimeshukuru sana na kundi yote inashukuru sana. Lakini
Hakika tunasema hakika tunafurahi sana kabisa.
asante sana, asante sana.
Yeah.
Kwa hiyo nisiwachoshe sana, ningeomba sasa mkae chini, na kama nitakaa chini kuna mwingine hapa anaweza kuwa na neno ya kuambia kwa ndugu yetu, anaweza akasema. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Mimi nitakachokisema, Mungu atie hii ndoa katika mikono yake.
Haleluya.
Kusikuje jirani, rafiki, ndugu mbaya, mtu yoyote kusikiza maneno ya nje nini akuje kuvuruga. Unasikia huku inatokea huku. Ndoa ni uvumilivu, mmoja anapanda, mwingine anashuka. Mkipanda nyote mtakuwa magorofa, hakuna mtu ambaye atakuwa anasikia mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio ushauri kwangu kama mchungaji. Asante sana na Mungu awabariki.
Amen.
Haya, tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Sasa tunashukuru sana.
Asante sana, nafikiri kila naye tuona anaendelea kuona jinsi gani tumeweza kuonyesha ndugu yetu ambaye amekwenda kupata amuzi na kuchukua amuzi nzito ya kuingia katika maisha ya ndoa. Sio amuzi ya kuparamia au kukurupuka, ni amuzi ya kujiandaa kama mwenyewe alivyosema. Ni kujiandaa kwa maisha tunayo popote pale duniani. Nafikiri kuingia katika maisha ya ndoa ni kujiandaa. Ujiandae mwenyewe, utakayempata ni mtu wa design gani, ujifikirie ili maandalizi hayo yatakufanya wewe kuingia katika ndoa na kuishi kwa amani na yule ambaye umempenda. Kwa maana ukikurupuka ndo zile ndoa kwa siku ya leo watu wengine wanataraji kusema kwamba Mungu aseme ndoa zote zivunjwe, hawatarudilia tena wale ambao wamekwisha kuwaoa. Wao wanataraji zivunjwe kisha tena waruhusiwe waoe. Kila mtu ataenda oa mwingine, kwa maana wanakiona kinachoendeka katika ndoa zao. Kama vile wanalahani, wanashindwa tu, hakuna jinsi. Na ndio maana ni vizuri kufanya amuzi sahihi na kujiandaa, kuweka criteria ambazo unazipenda na uzifikie kwa mwanaume na kwa mwanamke. Zitasaidia sana kumpata unayempenda. Na ndivyo ndugu yetu amefanya. Sisi wana Education Movies tunashukuru, na kwa kila mara kila ndugu yetu anapofanya amuzi au hatua kama hii, sisi na sisi tunatakiwa kumpa pongezi. Na pongezi yetu kwa siku ya leo hapa tumeona tumzawadie huyu ndugu yetu na rafiki yetu, mwanasanaa wetu anaitwa Mtetezi wa Wanyonge. Envelope hii au pongezi yetu hii kwa amuzi ulioifanya kumchukua mwenzi wako wa kuishi naye katika maisha yako yote hadi pale mtaachana, Mungu akipenda, sio mwanadamu. Mungu atakapopenda atajua jinsi gani ya kuwatenganisha katika dunia hii, sio kuwatenganisha kuishi katika hii dunia, bali pale atachukua mmoja kwa wakati wake ndio kuwatenganisha. Lakini Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa maisha marefu. Ndoa hii iendelee kudumu, iwe ya furaha yenye kupendeza wanadamu na Mungu pia.
Sisi tunatarajia hicho, tukione kuwa ninyi muwe mfano kwa ndugu kama vile Masia.
Masia yupi?
Yeah.
Huyu.
Kwa hiyo hii bwana ni wewe ndio utapokea au mgeni wetu?
Mgeni.
Yeah, tunafikiri mgeni wetu angeweza kupokea zawadi ambayo imetoka kwa Education Movies. Hii ni envelope ambayo tumefurahi sana na tumeona kabisa jicho la Bwana limeona vizuri na wewe jicho lako limeona vizuri.
Asante sana. Na sisi tunashukuru sana.
Tunawapenda na tunawaombeeni Mungu awalinde. Yaani tunapoishi hapa Marekani kuna vishawishi vingi vinaweza kafanya mkafarakane. Kila watu wana hivyo vishawishi katika ndoa zao. Kila mtu ana vishawishi vyake, lakini muvijue na muweze kuvishika, kuvidhibiti habari za watu, hata katika kundi yetu. Ikiwa kunaweza mtu anaweza kuja na mahabari ambayo mnaona huyu ni mwana education, usiamini kila mtu kwa kukuletea mawazo isiyo nzuri. Hiyo achana nayo. Sikiliza mmeo na mmeo akusikilize wewe. Hii ndio mawazo yetu. Hatuna mengine zaidi ya kuongezea, ni kushukuru sana na kuwapa pongezi. Jameni, kuna jambo lingine?
Ya, huyu ndugu alikuwa anataka wewe usimame kisha na yeye.
Ya, jambo la kuongezea hapo ni kwamba
Alikuwa anataka.
safari mimi nikawa tu ushauri kwenu. Safari yenu imeanza wawili na msiruhusu mwingine akaja akatenga upendo wenu, na wala msiruhusu maneno ya nje akaja kuingia ndani yenu na kuja kuleta mtafaruku. Kama mlivyokuwa wawili na kama mlivyoanza wawili na mmalize wawili hivyo hivyo. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu.
Asante sana Bwana Masia.
Kaka, una neno?
Mimi nataka tu niwapongeze kwa jambo ambalo wameifanya. Hongereni sana. Alafu pia ndugu yangu Tetesi, nitaomba connections za nani? Za mizuri bwana. Umeona chombo ni chombo kweli.
Na naye akupe njia.
Nataka uende vizuri.
Twende vizuri.
Wewe una adabu. Na wewe ni vizuri.
Dada, na wewe una jambo unaweza kusema?
Hapana. Okay.
Sawa, si tunashukuru. Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Y Esube Dr. K Y K. Kifupi kwa majina naitwa Dr. YEYK. Ndio hayo nahitaji kuambia ni Mwana Education Movies. Kuna wengine ambao kufika leo kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Tunaye ndugu yetu ambaye hakuweza kufika, mshauri mkuu Majaliwa Swedi hakuweza kufika. Kuna ndugu zetu wengine ambao hawakuweza kufika, hatuwezi kuwataja wote kwa majina kwa maana ni wengi. Kwa maana hiyo mngeweza kuwaona wote hapa. Na kwa leo tuko katika hali ya mfumo wa baridi, baridi ni kali. Tuliona tufanye hiki leo ili tuweze kuonyesha dunia kwamba kweli mmefanya maamuzi sahihi, na Mungu aendelee kuwabariki na wapate kuona jinsi gani tunavyopongeza watu kulingana na maamuzi hii mmechukua. Asanteni sana kwa siku ya leo. Mungu aibariki na awabariki pia. Amen, amen.
Asante sana.
Oh, mwanandoa anahitaji kuongea jambo.
Yeah, education oye.
Oi.
Oi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yeah, kitu cha kwanza nitoe shukurani. Shukurani kabisa wana Education Movie kwa kuja kunitembelea, kwa kuja kuona mtu wenu mwingine huyu. Labda unaweza kuuliza jina lake amjui, anaitwa kwa jina la Neema Tambwe.
Mwata.
Asante sana. Neema Tambwe. Nilikuwa nikisema pale pote nilikuwa sijasema hata jina lake.
Kama jina la mjukuu wangu anamjua dada yake. Mwingine anaitwa Neema ya.
Neema. Ni rahisi sana kukumbuka hilo jina. Yeah. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Na mimi nilikuwa na jambo la kuongezea. Na mimi nasema shukrani sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana. Mzidi kuwa na moyo kama huu.
Asante sana.
Asante.
Tunashukuru sana na sisi kukupata. Buffalo inaendelea kukukaribisha uendelee kuwa mwanasanaa pia kwa mashauri na kwa njia nyingineyo yeyote ile, na kuendelea kumpa moyo ndugu yetu ambaye tunaye katika kundi hii.
Tuendelee salama na tuendelee vizuri. Asante sana, muendelee kuilinda ndoa yenu kwa mikono yenu.
Asante.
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 Asante. Kuna jambo lingine? Nafikiri
Na jambo?
tumefika mwisho wa
Hakuna.
kipindi chetu.
Bila kwenda manyumbani kuna maji pale pale mezani ambayo imeandaliwa.
Ah, okay.
Unasema kabisa kwa sauti ya mwanandoa kabisa.
Naona mwanandoa kabisa.
Ya ukimya. Hiyo sauti kabisa ya ukimya kabisa. Asante sana, tunahitaji kabisa haya tumeyafanya ndo yote ambayo tumeweza kupangilia kufanya siku ya leo, na Mungu atusaidie.
Amina. Hebu mwambie mgeni aingie sasa.
Mamina iko mingi sana.